Sema na moyo wangu. Haleluya Bwana, haleluya Yesu. Baba, ulinganishe na nani? Uko sana, ulinganishe na nani? Uko sana.
Ulinganishe na nani?
Baba,
Uko sana, nikulinganishe na nani?
Ulinganishe,
Nikulinganishe na nani? Uko sana, nikulinganishe na nani? Uko sana.
Anaweza,
Anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu,
anaweza,
anaweza Yesu,
Baba,
anaweza, anaweza Yesu, anaweza,
Elia,
anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu.
Hakuna wa kufanana na Yesu,
Hakuna wa kufanana naye,
hakuna wa kufanana na Yesu,
hakuna wa kufanana naye.
Yesu ni Bwana,
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, hakuna wa kufanana naye.
Yesu ni Bwana,
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, hakuna wa kufanana naye.
Bwana, Bwana, Anastahili,
Anastahili,
kweli,
anastahili, hakuna wa kufanana naye.
Pokea sifa,
Pokea sifa, pokea sifa, hakuna wa kufanana naye.
Fungua tu kinywa chako tumwambie Bwana, hakuna wa kufanana na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana, hakuna wa kupimanishwa na wewe Bwana, hakuna wa kutoshanishwa na wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Litukuzwe jina lako, lihimidiwe jina lako Bwana. Tunakiri kwa vinywa vyetu, hakuna aliye kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu kwa maisha yetu, wewe ni Mungu kwa maisha yetu, wewe ni Mungu kwa njia zetu. Tunakiri hakuna aliye kama wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana. Wastahili sifa Bwana, wastahili utukufu Bwana, wastahili heshima Bwana. Tunakutukuza Bwana, tunakutukuza wewe Bwana, tunakutukuza wewe Mungu, tunakutukuza wewe Mtakatifu, tunakutukuza wewe kimbilio, tunakutukuza wewe tegemeo. Baba unastahili, Baba unastahili, unastahili Mungu wa baraka, unastahili Mungu wa amani. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amina. Amen. Kabla hatujapokea neno la Mungu, Tunataka tuombe maombi mawili alafu tuweze kuendelea katika jina la Yesu. Na kabla ya Yesu, msalimie mwenzako, mwambie nimebarikiwa kuwa pamoja na wewe. Salimia mtu, mkaribishe, mwambie nimebarikiwa kuwa pamoja na wewe Jumapili ya leo katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kitabu cha Isaia, hebu ukiwa umesimama usiketi chini, alafu nikihubiri hiyo dakika zote utaketi chini. Isaia 55 mstari wa 8, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Nataka tuchukue dakika moja tutangaze njia za Bwana juu ya huduma hii na juu ya Paulo, wanaoniwazia mabaya, wanaonipangia mabaya, haitafaulu katika maisha yangu, bali ninakiri, bali natangaza mawazo ya Mungu juu ya maisha yangu. Mawazo ya Mungu inatimia juu ya maisha yangu. Natangaza kupitia mawazo ya Mungu, natangaza kushinda mawazo yote mabaya juu ya maisha yangu. Mawazo ya giza haitafaulu, mawazo ya wachawi haitafaulu, mawazo ya waganga haitafaulu, mawazo ya majini haitafaulu, mawazo ya wasionipenda haitafaulu, mawazo ya wanaonichukia haitafaulu kwa maisha yangu. Njia ya sitari, njia ya magonjwa, njia ya kaburi, njia ya ajali, njia ya umasikini, njia ya ukosefu, njia ya matatizo, njia ya kufilisika, njia ya kushindwa, njia ya visirani, njia ya mabaya haitatimia kwa maisha yangu, haitatimia kwa maisha yangu, haitatimia kwa maisha yangu, bali njia ya Bwana inatembea kwa maisha yangu, bali njia ya Bwana inatembea kwa maisha yangu, bali njia ya Bwana inatembea kwa maisha yangu. Wanaonichukia njia yenu.
Ninaomba njia zako kwa familia yangu Baba, ninaomba njia zako kwa maisha yangu Baba, ninaomba njia zako kwa afya yangu, njia zako kwa mawazo yangu. Nakubaliana na njia yako Baba, njia yako itimie. Kila njia mbaya ambayo imeandaliwa kwa ajili yangu haitafaulu juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, anza kumshukuru Bwana kwa ajili ya mawazo yake na njia zake katika maisha yangu. Bwana, kwa wema wako Bwana, Bwana umenisaidia, Baba umenisaidia, Bwana tena umenitoa mbali, Bwana ni haleluya Bwana, ni haleluya Bwana, Bwana ni haleluya Bwana, Bwana, ni haleluya Bwana. Shika mkono ya mwenzako, shika mkono kulia, kushoto huko, tushikane mikono. Hakikisha umeshika mkono ya mtu. Umekuwa mwema maishani mwangu,
Maishani mwangu
umekuwa mwema,
umekuwa mwema, maishani mwangu
umekuwa mwema,
umekuwa mwema, maishani mwangu.
Yesu ni mwema,
Yesu ni mwema maishani mwangu.
Yesu ni mwema,
Yesu ni mwema maishani mwangu.
Mungu ni mwema,
Mungu ni mwema maishani mwangu.
Yesu akaambia wanafunzi wake, tazama, shetani amewataka awapepete kama vile ngano, lakini nimekuombea Petero. Sijui ni mipango aina gani ambayo imepangwa na adui juu ya huyo. Nataka uanze kumwombea, nataka uanze kucancel kila mipangilio mibaya, maneno mabaya yote imeongewa juu yake, every evil expectation zote nataka uanze kumwombea. Anza kuomba kila mmoja, ukiwa kila mmoja ameshikana mkono, kila mtu ameshika mtu mkono, shika mtu mkono, anza kumwombea, anza kumwombea, anza kumwombea.
Cancel mipangilio yote ya adui juu ya maisha yake. Ninatangaza kama vile Yesu alivyomwombea Petero na kuombea mchana wa leo, ninakuombea kwa jina la Yesu na kutangaza kila mipangilio ambayo imepangwa juu yako, natangaza, naomba kinyume nayo, natangaza, naomba kinyume nayo, natangaza, naomba kinyume nayo, ninaomba kinyume na mipangilio mibaya juu ya maisha yako, juu ya kazi yako, juu ya biashara yako, juu ya njia zako. Nakatana na mipangilio mibaya, nakatana nayo, na kuombea kwa jina la Yesu, na kuombea mipangilio mibaya wanaokupangia ya kikazi haitafaulu, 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 haitafaulu. Mipangilio mibaya ya kimaisha juu yako haitafaulu. Ninaomba kinyume na mipangilio mibaya, ninasi cancel zote mipangilio ya magonjwa, mipangilio ya shida, mipangilio ya kuanguka, mipangilio ya kufilisika, mipangilio yote mibaya ninaikataa, ninaikataa mipangilio kutoka katika ulimwengu wa giza kinyume na wewe, nakataa. Si watu waombe, si watu waombe. Hapa kuna nguvu, kuna uwepo wa Bwana hapa, kuna nguvu za Bwana hapa. Ombea yeye kwa jina la Yesu, ombea yeye kwa jina la Yesu. Nakataa mabaya yoyote ambayo imepangwa juu yako, nakataa mipangilio mibaya juu ya ndoa yako, juu ya jamii yako, ninaikataa, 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 ninaikataa. Na kuombea uendelee vizuri, na kuombea uendelee vizuri, na kuombea ufanye vizuri, na kuombea ufanye vizuri, na kuombea maisha mazuri, na kuombea maisha mazuri, ufanikiwe katika njia zako, ufanikiwe katika njia zako, ufanikiwe. Naomba ufanikiwe, naomba ufanikiwe, naomba ufaulu, naomba ufaulu, naomba ufaulu katika mambo yako. Sio mwombea faulu, mwombea afanikiwe, mwombea endelee vizuri, mwombea endelee vizuri, mwombea endelee vizuri. Mzee Gayo aliombewa ya kwamba na kuombea ya kwamba uwe na afya bora, ufanikiwe katika mambo yako yote. Ninakuombea mwaka huu ufanye vizuri kibiashara, ufanye vizuri kimaisha, katika mambo yako. Ninaomba ufanye vizuri, ninaomba ufaulu. Bwana akupee kibali, Bwana akupee kibali, Bwana akupee kibali, kibali ya kazi, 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 kibali cha Bwana katika mji wa Kericho. Bwana akupee kibali katika mji wa Kericho, na kuombea ufanye vizuri, na kuombea ufanye vizuri, na kuombea ufanye vizuri, na kuombea katika mji huu. Mahali wengine walishindwa, na kuombea ushinde, na kuombea ufaulu, na kuombea ufaulu, na kuombea ufaulu. Bwana akupe sababu ya kutabasamu na shangwe katika maisha yako. Bwana Yesu ni wewe, ni wewe, Bwana Yesu ni wewe, oh, ni wewe,
Bwana Yesu ni wewe,
unayenipenda,
ni wewe, Bwana Yesu ni wewe,
umeniponya,
ni wewe, Bwana Yesu ni wewe.
Tuweke mikono yetu pamoja, tupatie Yesu makofi mazuri. Amen, amen, haleluya. Basi na kukaribisha kwa hicho kiti, unaweza pata nafasi ya kuketi katika jina la Yesu. Nichukue nafasi ya kukaribisha mtazamaji wangu popote unatazama, ukiwa nasema asante kwa kuchagua kutazama kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu kikiletwa kwako na mimi Apostle PM Simiyu, Voice of Fire, Pamoja na kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Tunakushukuru sana kwa kututazama na hakikisha umeshare video hii ili ukaweze kukua baraka katika jina la Yesu. Sema amina. Kabla sijaleta injili, nikukumbushe mambo haya alafu tuweze kuendelea katika jina la Yesu. Salimia mtu mwambie shetani hataki kanisa liongezeke. Geukia mtu mwambie shetani hataki kanisa liongezeke. Na mwaka huu Mungu alitusaidia, tumetoa viti zote. Ingekuwa ni mwaka jana, sasa hivi tungekuwa tumejaa kanisa. Bwana asifiwe. Maana tulikuwa tunapanga viti kwa kuweka nafasi kubwa, kujitia moyo na hali ambayo si sawa. Geuka mwenzako mwambie wacha kujitia moyo na hali ikiwa si sawa. Bwana asifiwe. Nikaona hiyo ilikuwa inatutia moyo, kanisa inajaa, na kumbe kanisa imejaa na viti tumepaka huko nyuma. So tuliamua kutoa hizi viti zote ndio ujue ule mtu unafaa kumleta kiti yake iko pale. Geuka mwenzako mwambie angalia pale nyuma. Iko kiti yake. Iko kiti yake. Mwambie wewe ukikubaliana na bishop wewe. Mwambie wewe ukikubaliana na bishop utaleta mtu. Geuka mwenzako mwambie wewe ukikuwa serious utaleta mtu. Mwambie bado hujakuwa serious. So number one tulisema one man, one month, one mission. That means our target per month ni mtu mmoja. Uhakikishe unapata mtu mmoja kwa period ya one month. Bwana asifiwe. Haleluya. Ya kwamba kwa mwezi malengo yetu si watu 20, lakini tutafikia wengi, tunafikia wengi, lakini malengo ni mmoja, nilete kanisani. Ukileta 5, ukileta 20, asante. Lakini target ambayo tumeweka ni nini? Mmoja tu. Ndio kama sasa mwambie ni mmoja peke yake. Ukileta 20, Mungu akubariki. Ukileta ngapi, Mungu akubariki. Lakini mtihani wetu unapita kwa kuleta ngapi? Mmoja. Lakini tunafikia wengi tukilenga mmoja. Eti mwezi ukiisha niwe nimeleta mtu mmoja kanisani, na huyu mtu mmoja nifanye bidii kwa mwezi mmoja, nifanye bidii kwa mwezi mmoja ya kuweza kumfikia. Geukia mwenzako mwambie inawezekana. Nataka tuongee, geukia jirani mwambie inawezekana. Mwambie huyo mwingine inawezekana. Na nimekuja kusema awazavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Kanisa la Winners, nataka tuwaze wingi, nataka tuwaze wingi. Geuka mwenzako mwambie pokea mawazo ya wingi. Nasema geuka mwenzako mwambie pokea mawazo ya wingi, wengi. Tuwaze wengi, tukiwaza wengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Je, unajua kile ambacho kiko kwa mawazo yako, hata kwa simu ukifungua utakutana nayo? Kama uko hapo unataka kununua gari, nataka nikuambie bila kukudanganya, ukifungua simu hivi magari zitakuja kwa simu yako. Unaenda hivi vitu inakuja tu ni magari, vitu inakuja tu hivi ni magari. Wakati tulikuwa tunaendelea kuchangisha pesa ya kununua shamba, ilipofika Disemba simu yangu sikuichange, ilichange mwenyewe. Watu wa kuuza mashamba sijui waliambiwa na nani ninawaza nini? Kwa sababu ile mawazo uko nayo inavutia hizo vitu zenye unawaza. Si mtu asikie vile nimesema. Si mtu asikie. Si mtu asikie vile nimesema. Kenye kiko kwa mawazo yako unawaza, iko dunia hii itaanza kuvutiwa na mawazo yako. Hiyo ndio vitu utakutana nayo. Nilikuwa nikienda kwa Facebook, ploti, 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 sijui inauzwa wapi, sijui inauzwa wapi. Kila mara, kila nikamwambia mmejuaje nataka? Hiyo ndio ikawa inakuja. Nasema kwa jina la Yesu.
Maandiko, awazavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo, na masikini waseme wao ni tajiri. Hiyo ni maandiko, nataka tutumie hiyo nguvu katika jina la Yesu. Nataka tuwaze wengi na tuseme sisi ni wachache, tunasema tunakuwa wengi. Kila mtu akiingiwa na hii mawazo, automatic inaanza kukua hivyo. Ni maandiko. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kwa period of that one month, our mission ni nini? Na invite mtu kanisani. Niwekee hiyo Zaburi 122 verses number 1. Mission iko na mambo mangapi? Matatu. Na jambo la kwanza ni kukaribisha mtu kanisani. Nauliza wapendwa, je, ni ngumu kukaribisha mtu kanisani? Na wauliza nyinyi, ni ngumu kukaribisha mtu kanisani? Ni ngumu? Hey, Daudi akasemaje? Nilifurahi. Tuseme sote kwa sauti. Alifurahi. Nani alifurahi? Nani alifurahi? Daudi anasema nilifurahi waliponiambia, kumaanisha kwamba kuna watu walikuja kumwambia. Geuka mwenzako mwambie, enda uambie mtu. Aha. Geuka mwenzako tena mwambie, enda uambie mtu. Daudi anasema nilikuwa nimekaa nyumbani, kuna watu walikuja. Kuna watu walifanya nini? Walikuja kuniambia. Mission yetu ni kuenda kuwaambia. Mwambie mwenzako twende tuwaambie. Shetani ashindwe, mwambie twende tuwaambie. Mwambie twende tuwaambie. Daudi akasema nilifurahi waliponiambia, sio mmoja, waliponiambia. Kwa hivyo ni watu kadhaa walienda kumwambia. Mpendwa, tupelekee mtu furaha. Waliponiambia tufanye aje? Twende nyumbani. Walimwambia aende aokoke, walimwambia aende apone, walimwambia aende akuwe memba wa hiyo kanisa. Walifanya nini? Walimwalika. Ni nini walifanya? Walimkaribisha. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Biblia inaturuhusu kualika watu kanisani. Hatuendi tu kukaribisha watu, ni kutii, tunatii maandiko. Imeandikwa na Daudi alifanya wakati kuna watu walikuja wakamwambia twende church, Sunday to church. Leo nimekuja kuambia Yesu, enda ambia mtu twende kanisani. Enda ambia mtu na kukaribisha Jumapili kanisani. Mukaribishe. Haleluya. Haukaribishi akuje akuwe wa Winners, haukaribishi akuje aokoke, haukaribishi nini? Mwambie karibu ulisikilize neno la Mungu. Mtu ambaye hajaokoka anapaswa kusikiliza hii neno. Muislamu anapaswa kusikiliza hii neno. Warejo Maria anapaswa kusikiliza hii neno. Neno la Mungu ni kwa ajili ya kila. Kwa hivyo tafadhalini, alikeni mtu yeyote. Tualike nani? Tualike nani? Mtu yeyote. Akikwambia mimi ni Muislamu, nawaambia ni sawa. Mimi tu nakukaribisha uwe mgeni wetu Jumapili, ukuje ukae chini usikilize neno, ukimaliza uende zako. Karibisha mtu. Geuka mwenzako mwambie karibisha mtu. Nambari ya pili, kufuata mtu. Nambari ya pili ni nini? Kufuata mtu, follow up. Tuweke James chapter 5 verses number 19, Yakobo 5:19. Niko hapa mwaka huu nilisema nitakukumbusha, nitakuambia kila siku mpaka ingie kwa mawazo yako, mpaka ingie kwa nafsi yako, mpaka hii itabadilika, itakuwa biashara yetu. Tunataka kukuwa na shida ya mahali ya kuweka watu hapa. Na mimi nimeazimia mchungaji wenu, hivyo ndo nitafanya. Nitakuencourage, nitakuambia, nitasema mpaka ingie ndani yako, mpaka wewe unakumbuka kesho ni church, lazima niende na mtu.
Nataka nisikie watu wakisema, "Pastor, aki I'm sorry, leo nimechelewa, nilikuwa natafuta mtu ya kukuja na nani? Na yeye. Nilifika hii wiki sikupata mtu, lakini nikasema church siwezi enda bila mtu. Kwa hivyo niliamka asubuhi pastor, baada ya kuvaa nilienda barabarani nikitafutaga mtu na nimepata kamoja." Wapendwa, tunataka kufanya hivyo. Bwana asifiwe. Inasema aje? Ndugu zangu, inasema aje? Ndugu zangu ni wadada na pia ni wandugu. Ndugu zangu, mtu yeyote miongoni mwenu, miongoni mwa nani? Miongoni mwetu, miongoni mwetu. Akipotoka, akifanya nini? Akipotoka, akipotea, akikwazika, akiacha church, akipotea. Biblia inaongea kuhusu walio miongoni mwetu ambao akifanya nini? Akipotea, akipotoka, akiacha church. Biblia inaongea kuhusu hao watu, si ndio? Inasema aje? Akipotoka mbali na kweli, mbali na nini? Na kurejeshwa na mtu mwingine. Mtu akipotea anapaswa kufanywa nini? Anapaswa kufanywa nini? Anarejeshwa na bishop, anarejeshwa na pastor, anarejeshwa na apostle, anarejeshwa na nani? Na mtu mwingine. Geuka mwenzako mwambie wewe ndio huyo mtu mwingine. Shetani ashindwe. Geuka mwenzako mwambie wewe ndio huyo mtu mwingine. Geuka mwenzako mwambie wewe ndio huyo mtu mwingine. Pastor atafuata huyo viongozi, hiyo ni kazi ya viongozi. Imeandikwa wapi? Ni nani anapaswa kumrejesha? Mtu mwingine. Nani tena? Mtu mwingine. Na huyo mtu mwingine ni nani? Sema mimi. Sema mimi. Anapaswa kurejeshwa. Kwa hivyo kumaanisha huyo utamfanyia nini? Follow up. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anaenda kanisani akawacha, alikuwa anakuja kanisani akawacha, alikuwa ameokoka akarudi nyuma, alikuwa anaenda church ameanza enda bar, alikuwa anaenda kanisani ameanza enda soko. Huyu ndio mtu unaambiwa umufuate. Biblia imesema tuwawache? Biblia imesema tuwawache? Imesema tufanye aje? Hii mwaka hatutaendelea tukiwa tunawacha watu kwa stage. Tutawangojea, tutawafuata. Bwana asifiwe. Ndio kama zako mwambie hii mwaka hatutaendelea hivyo Sundays. Kila Sunday tunaendelea, tunaendelea. Kila Sunday tunakaa chini tunaangalia ni nani hakukuja, ni nani? Mara moja tunapeana kazi. Fanya nini? Fuata yeye. Hii mwaka hakuna kuendelea. Wewe ukikuja mambo ni sawa. Wewe ukikuja na ule hajakuja mambo si sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Arejeshwe na nani? Na mtu mwingine. Inua mkono juu useme mimi ndio huyo mtu mwingine. Sema Bwana Yesu. Twende hiyo verse nyingine. Sema Bwana Yesu, ndio mimi hapa, huyo mtu mwingine. Amen. Jueni ya kuwa yeye amrejeshaye. Sasa Biblia inakuja inaanza ongea kuhusu nani? Ule ambaye amerejesha mtu mwenye dhambi hadi akatoka katika njia ya upotevu. Mtu akifanya dhambi anapaswa kufanywaje? Tunasoma Biblia. Mtu akifanya dhambi anapaswa kufanywaje? Anapaswa kufanya nini? Tuanze kumuongea, tuanze kumsengenya, tuanze kumagnify kenye amefanya. Tunapaswa kupiga hesabu ya kufanya nini? Ya kumrejesha. Ya kufanya nini? Halafu Biblia inaongea sasa kuhusu yule arejeshaye. Yule arejeshaye ni kumaanisha ya kwamba umepewa nguvu na uwezo wa kurejesha mtu. Ya. Mungu hawezi kukuambia ufanye kitu ambacho hajakupatia nguvu na uwezo ya kuifanya. Kila kitu ukisikia Mungu akisema ufanye ni kwa sababu amekupatia nguvu ya kufanya. Namba 2 ni kwa sababu amekupatia uwezo, uko na uwezo ya kufanya.
Narudia tena. Kwa Biblia kuna mahali Mungu anasema nitafanya. Kuna mahali Mungu anasema fanya. Kuna mahali Mungu anasema nitafanya. Kuna mahali Mungu anasema fanya. Mahali Mungu anasema atafanya ni kwa sababu hajakupatia uwezo ya kufanya, ataifanya yeye. Na mahali Mungu anasema utafanya wewe ni kwa sababu amekupa uwezo wa kufanya. Leo nimekuja kuambia wamama, wazee na vijana, nisikilizeni. Umepewa uwezo wa kufuata mwenye dhambi na umrejeshe, umtoe kwa njia ya kupotea. Wewe, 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 wewe. Ndio kama zako mwambie wewe. Biblia inaongea kuhusu wewe. Hii mwaka hatungojei pastor afanye. Hii mwaka ni kukusukuma, kukuempower na kukuonyesha unapaswa kufanya wewe. Bwana asifiwe. Hii si kazi tu, ukujage tu, tunataka ufanye hii kazi ukiwa kazini mwako, ukiwa popote ulipo, fanyia huko kwa jina la Yesu. Atakapomrejesha katika njia ya nini? Upotevu. Ataokoa roho ya mwenye dhambi kutoka mauti. Nani ataokoa? Yesu. Yesu. Ukirejesha mwenye dhambi umemfanya nini? Umemuokoa. Ukirejesha mwenye dhambi umefanya nini? Umemuokoa. Na nini ambaye ilikuwa inamngojea mbele? Mauti. Nini inamngojea mbele? Mauti. Nimemaliza kusoma kweli? Sijamaliza kusoma. Oh. Ataokoa roho. Ndio kama zako mwambie twende tuokoe roho. Ndio kama zako mwambie si twende tuokoe roho. Kutokana na nini? Na mauti. Haleluya. Na kufunika wingi wa dhambi. Hiyo ndio mstari ya mwisho ambayo kwingine. Na kufunika nini? Dhambi. Ama kuzika nini? Dhambi. Unaona kurejesha mtu vile iko na nguvu? Unaona kurejesha mtu vile iko na nguvu? Tafadhalini twendeni tuwafuate wale ambao wamefanya nini? Wamefifia. Bwana Yesu asifiwe. Na ya tatu katika mission yetu ni kuwitness ama kutestify. Jambo la tatu ni kuenda kufanya nini? Kuwitness ama tukienda kualika, tunaalika nani? Tuko na mtu specific tunaenda kualika? No, narudia tena. Tukienda kualika, kuinvite, kuna mtu specific tunaenda invite? Hapana, tuna invite nani? Anybody. Ikikuja kwa kuinvite, tuna invite nani? Tuna invite mtu yeyote. Na tukienda kwa follow up, tunafanyia mtu yeyote follow up? Hatufanyii mtu yeyote follow up. Tunafanyia nani? Wale ambao wamefifia, wale ambao wameacha church, wale ambao wamekuwa wameokoka wakawacha, tunafuata hao. Sawa. Aya, na tukienda kutestify na kuwitness, tunaendea nani? Anybody. Tunaendea nani? Anybody. Niweke John chapter 4 verses number 39. John chapter 4 verses number 39. Inasema aje? Na John chapter 4 verses number, is it 39? Yes, 39. Twende hapo, inasema aje? Na katika mji wa Samaria, mji wa Kericho, na katika mji wa Samaria wengi walimwamini. Wangapi? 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 Wengi walifanya nini? Walimwamini kwa sababu ya neno ya yule mwanamke. Walimwamini nani? Walimwamini nani? Wengi walimwamini. Walimwamini nani? Walimwamini Yesu. Kwa nini walimwamini Yesu? Ongea na mimi kwa sauti. Kwa nini watu wengi walimwamini Yesu? Kwa sababu ya neno la yule Mwanamke. Kiswahili hiyo inasema neno, lakini tafsiri zingine inasema kwa sababu ya ushuhuda. Kwa sababu ya nini? Ya ushuhuda ya yule mwanamke. Bwana asifiwe. Kuna wengi wataamini wakati utainuka na uanze kushuhudia kile ambacho Yesu amefanya kwa maisha yako. Wengi wakaamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba alifanya nini? Kushuhudia kuna maanisha nini? Alishuhudia akasemaje? Aliambiana mambo yote niliyoyatenda, ya kwamba Yesu ameniambia mambo yote niliyo, kumaanisha ya kwamba mambo niliyoyatenda ni mimi peke yangu nilikuwa ninajua, lakini huyu Yesu ameniambia mambo yangu yote. Hiyo ndiyo alienda kuwaambia. Wapendwa, ikifika wakati wa ushuhuda, hapana tafsiria kenye utasema, elezea vile imekutendekea, elezea kile ambacho kilikutendekea. Anzia kabla ya wewe kuokoka, maisha ilikuwa aje? Sasa umeokoka, maisha iko aje? Tosha, tosha, hakuna mambo mengi wapendwa, hakuna mambo mengi. Enda uanze kuambia mtu hivi unavyoniona, kabla ya kuokoka maisha yangu ilikuwa hivi, njia zangu zilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa naishi maisha hivi, ndivyo nilikuwa nakaa, hivi ndivyo maisha yangu ilikuwako. Lakini wakati mmoja mtu akaja akanielezea kuhusu habari za Yesu, na nikamkubali Yesu, nikampokea Yesu, na nilipompokea Yesu, hivi ndivyo maisha yangu ilivyo siku ya leo. Sikukuwa mhubiri, mimi sasa ni mhubiri. Sikukuwa mwimbaji, sasa mimi ni mwimbaji. Sikukuwa na amani, sasa niko na amani. Sikukuwa na afya bora, sasa niko na afya bora. Hey, enda useme tu vile Mungu amefanya kwa maisha yako. Enda uambie mtu. Na Biblia inasema wengi wa Samaria wakafanya nini? Wengi wa Samaria wakafanya nini? Wakaamini Yesu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza walifanyaje? Walimwamini Yesu kupitia, sema kupitia. Hatua ya kwanza walimwamini Yesu kupitia. Je, unajua unaweza ukawa daraja ya mtu kumwamini Yesu? Kuna watu wataokoka kwa sababu yako. Kuna watu watabadilika kwa sababu yako. Wapendwa, vile umenyamaza na hizi habari, kuna watu wanaumia. Vile umenyamaza na ushuhuda wako, kuna watu wanaumia. Kuna mtu ushuhuda wako ndio unapaswa kumwokoa. Kuna mtu ushuhuda wako ndio unapaswa kumtoa kwa ulevi. Kuna mtu ushuhuda wako ndio unapaswa kumtoa kwa maisha ya dhambi. Kuna mtu ushuhuda wako ndio unapaswa kubadilisha maisha yake. Kuna mtu ushuhuda wako ndio inangojea. Kuna mtu ushuhuda wako ndio inamngojea. Kuna watu wanangojea ushuhuda wangu itawabadilisha, na kuna watu watabadilishwa na wewe. Kuna mtu nikimwendea nimwambie habari hizi hataokoka, lakini wewe ukimwendea umwambie anaokoka. Leo nimekuja kusema tafadhalini wa mama, tafadhalini wazee, tafadhalini wapendwa, twendeni katika jina la Yesu. Tuache kunyamaza na majirani zetu wanaumia, tuache kunyamaza na wale tunafanya kazi na wao wanaumia, tuache kunyamaza na watu wanaumia na wanaumia na tumebeba dawa, na wanaumia na tumebeba suluhisho. Kwa nini unakuwa mchoyo wa habari hizi njema ambazo zimekubadilisha? Ni wakati wa wewe inuka, uambie, inuka, ushuhudie, wacha kunyamaza. Bwana asifiwe. Tuache kunyamaza, tuache kunyamaza. Kanisa itaongezeka kwa sisi kukaa hapa. Kanisa itaongezeka kwa sisi kukaa hapa, tutungoje mpaka tupange crusade.
Crusade inahitaji pesa mingi, wachana na crusade. Kuna njia ambayo haigharimu pesa ya wewe kuongelesha mtu, hiyo imetosha. Tukisema hapa tufanye crusade, nilikwambia lazima tuweke kamati chini. Lazima tuanze mambo ya kamati hapa. Lazima tuangalie ni mwezi gani ambayo mvua hakuna. Lazima tuangalie mambo mingi. Tunahitaji pesa mingi. Saa ngapi tutafanya hiyo? Tutachelewa. Na tutaenda tutafanya crusade watu 20 ama 100 peke yake waokoke. Lakini leo nimekuja kusema wewe ukikubali, wewe ukikuwa serious, wewe na kuongelesha wewe, wewe ukikubali, wewe ukikuwa serious, kwa wiki moja unaweza ukaleta mtu wewe. Mimi ninakuamini wewe unaweza leta mtu. Tunaweza leta watu. Lakini shida ni kwamba tumekataa kuenda. Yule mwanamke alikuwa na Yesu pale kwa kisima cha Yakobo, ndio ambacho Yakobo aliachia watoto wake. Sasa alikuwa pale. Baada ya kupokea neno alifanya nini? Alitoka pale. Alifanya nini? Alifanya nini? Hakukaa na Yesu. Baada ya kupokea Yesu hakufanya nini? Hakusema sasa Yesu wewe ni mzuri, wacha tukae na wewe. Hakukaa na Yesu. Alifanyaje? Aliamua kukumbuka kuna watu wengine wako Samaria, maisha yao sio mzuri. Wacha niwaendee hata wao wakunywe hii maji ya uzima. Maandiko yanasema akatoka. Shida kubwa tuko nayo, wewe umekataa kutoka. Tuko nayo, wewe umekataa kuongea. Wewe umekataa kuongea. Sasa point nimesema ni hii. Kuna watu wanapaswa kumjua Mungu kupitia wewe. Maandiko yametuambia wengi wa Samaria walimwamini Yesu kupitia neno la yule mwanamke. Ninasema hivi, kuna mpango umepangwa na ufalme wa mbinguni. Kuna watu wataokoka kupitia wewe. Narudia tena, kuna watu wataokoka kupitia wewe. Usipoenda kuongea, kuna watu wataenda jehanamu kwa sababu ya wewe. Hebu tuangalie namba 2. Wale wapendwa wakamwamini Yesu kupitia nani? Yule mwanamke. Alafu hatua ya pili tena, baada ya wao kumwamini Yesu wakamwendea Yesu. Hebu tusome hapo chini nasemaje? Mstari wa ngapi? 40 nasemaje? Basi wale wa Samaria, basi akina nani wale? Basi wale wa Samaria. Sema basi wale wa Samaria. Walipomwendea baada ya kumwamini walifanya nini? Kwa sauti, baada ya kumwamini Yesu walifanya nini? Baada ya kumwamini Yesu kupitia kwa neno la yule mwanamke Msamaria walifanya nini? Walimwendea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So baada ya wao kuamini hawakukaa, walienda. Hii inamaanisha kwamba kila mtu akiamini anapaswa kuenda kanisani. Oh, unajua mimi ni kanisa nilitoka, si kwa Mungu nilitoka. Ni chapter gani hiyo, verse gani hiyo, ni Biblia gani hiyo inasema hivyo? Wacha kujitia moyo na Biblia ya kishetani. Oh, hata kama siendi church, mimi ni church tu nilitoka, lakini si kwa Mungu nime. Hawezi tenganisha nini na nini? Kanisa na Mungu, uongo. Hii ni ushirika. Na Mungu anasema palipo na wawili na watatu mimi niko wapi? Baada ya wao kumwamini walifanya nini? Walienda. Baada ya wao kumwamini walifanya nini? Walienda. Walienda wakakaa chini. Alafu Yesu akaanza kufanya nini? Akaanza kuwahubiria tena. Baada ya mtu kuamini aende kanisani. Hata kama hatakuja Winners, akiamini aende, bora ameenda kanisani. Ukimwamini Yesu usikae, enda. Nasema ukimwamini Yesu enda. Enda kwa Yesu. Bible inasema aje? Haleluya. Haleluya. Wachaneni na generator. Waambie wawachane tu watulie. Tunaendelea sawa, namaliza. Maandiko nasema basi wale wa Samaria, nani yao? Nani yao? Ni kana kwamba wewe umeenda Baraka, Ni kana kwamba wewe umeenda Nyagacho, ukawahubiria, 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 kisha baadaye ukawaambia twende church. Twende wapi? Ni vizuri kila mtu ukimhubiria akufuate. Ni mzuri kila mtu ukimhubiria akiamini nifuate, akiamini. Yesu alipataje wanafunzi wake? Kwa wao kumwamini. Baada ya kumwamini walimfuata. Alienda akawapata kwa mashua wakishika samaki, akawaongelesha, wakamwamini, wakawacha nyavu zao, wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu baada ya kuamini anapaswa akufuate. Anapaswa afanye nini? Kila mtu ukimwambia Yesu akiamini afanye nini? Akufuate. Bible inasema basi wale wa Samaria walimwendea, walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku ngapi? Mbili. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Hebu angalia hiyo maneno mawili. Nambari ya kwanza, wengi kwa nini waliamini? Some Biblia polepole. Mara ya kwanza wengi walimwamini kwa nini? Soma Biblia yako, soma Biblia yako. Kwa nini wengi walimwamini Yesu mara ya kwanza Samaria? Sababu ya neno la Mungu? La hasha. Kwa sababu ya Yesu? La hasha. Kwa sababu ya nini? Testimony. Kwa sababu ya nini? Sijui kama unapata. Kwa sababu ya nini? Ya neno la ushuhuda ya ule mwanamke. Ule mwanamke hakusema John chapter 3 verse 4 inasema hivi. Wacha kuanza kutuambia pastor ataenda kuambia nini? Hapana. Yule mwanamke alisema imeandikwa katika kitabu. Alienda kusema hiyo? Alisema njooni muone mtu ameniambia mambo yangu niliyoyatenda. Simple. Nani hapa hawezi elezea kenye kimemtendekea? Nani hapa hawezi elezea kenye kimemtendekea? Nani ile miujiza imewatendekea? Ninaonaga wengi wanakimbia kwa ofisi yangu maana hatupatagi nafasi ya ushuhuda hapa. But naomba Mungu atucreatie hiyo nafasi ya ushuhuda. Wengi wanakimbia kwa ofisi yangu. Ni nini mnakuja kuniambia? Aki pastor. Wengi wanakimbiaga na furaha. Anakuja ananiambia pastor, pastor, Mungu ni mkubwa. Wengine wanasema pastor, maombi yako yamefanya kazi. Anaanza kunielezea 1 pastor, 2 pastor, 3 pastor, 4 pastor, 5. Hivyo vile unakujaga kunielezea, enda umuelezee. Enda uelezee mwingine. Na ukimwelezea hivyo vile Yesu amekufanyia, imetosha kujenga imani yake. Na mtu anampokea Yesu kwa njia gani? Kwa kuamini peke yake. Nilikuambia ukiongelesha mtu habari za Mungu akiamini ameokoka. Narudia tena. Ukiongelesha mtu mambo ya Mungu akiamini Yesu mara moja amefanya nini? Ameokoka. Wachana na hii process nyingine. Piga magoti, inua mkono juu, rudia nyuma yangu, sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Si mbaya hiyo. Si mbaya? Lakini unapaswa kujua wokovu inaanzia wapi? John 3:16. Kwa maana jinsi hii hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie, ili kila asifanye nini? So ukiamini mara moja hautapotea. Ukiamini mara moja hautapotea. Ukimwamini Yesu mara moja tosha. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana mambo ya Mungu yanatendeka kwa imani. It is through faith. Mwanamke Msamaria alifanya aje? Aliwaambia, akawaambia, akawaambia, akawaambia. Wakafanya aje? Mwanamke Msamaria aliwaambia, akawaambia, akawaambia. Baada ya kumaliza kuwaambia wakafanya aje? Wakamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumwamini wakamwendea nani? Yesu. Wakamwambia Yesu, kaa pamoja na sisi hata siku ngapi? Siku mbili. Ni kumaanisha baada ya mtu kuokoka anapaswa akuje chacha akae afundishwe. Waambie wasiokoke na wakae wapi?
Nyumbani. Hii wokovu baada ya kuokoka wakuje. So tumeona mara ya kwanza kuna watu wataamini kwa sababu ya ushuhuda wako. Tunasema hivyo. Kuna watu wataamini kwa sababu ya nini? Ya ushuhuda wako. Kuna watu wataamini kwa sababu ya nini? Aya, nambari ya pili tukaona, waliamini kwa nini tena? Kwa sababu ya nini? Mstari wa 41, watu wengi. Watu wangapi? Watu wangapi? Wakafanya nini? Wakamwamini nani? Kwa nini walimwamini? Kwa nini walimwamini? Kwa sababu ya neno lake. Sasa mpendwa, nakuambia kuna watu wanapaswa kumwamini kwa sababu ya testimony yako, na pia watu wanapaswa kumwamini kwa sababu ya neno. Kumaanisha ya kwamba kuna kuwin watu kwa njia ya kutestify na kuna kuwin watu kwa njia ya kuhubiri neno la Mungu. So kuna watu wataamini kupitia ushuhuda na kuna watu wataamini kupitia neno. Sasa ni wewe uchague moja kati ya hizi. Utaenda wapatie ushuhuda wako ama utaenda kuwahubiria. Maana waliamini kwa ushuhuda wake na wakaamini kwa neno lake. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. 42 nasemaje? Wakamwambia yule mwanamke, sasa si ukue pasta wetu, si ufungue kanisa. Walimwambiaje yule mwanamke? Sasa wewe unaangalia Biblia yako ama unasoma? Fungua, wacha kuangalia Biblia, nataka usome. 42, 42, John 4:42, tafadhali. Soma Biblia yako, soma Biblia yako, alafu tumalize. Nataka kumaliza. 42, wakamwendea yule mwanamke wakamwambiaje? Sasa tunaamini. Sasa. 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 Kwa hivyo kwa sababu walimwambia tunaamini, wao ni nani wakakuwa nani? Waumini. They became believers because of believing. Kwa kifupi walienda kumwambia sasa, now we are believers now. We are now in the same level with you. Hallelujah. Si tuhubirieni wengi alafu watu waambie wenzao mimi siku hizi nina amini. Wakija kumwambia twende tukunywe wanamwambia aje? Siku hizi mimi ninaamini. Wakamwambia sasa sisi tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu. Wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi pia tumefanya nini? Tumesikia wenyewe. Baada ya kuwahubiria kule nje, waambieni njooni Jumapili musikie wenyewe. Njooni Jumapili musikie. Njooni Jumapili musikie. Sisikii sauti ya wamama. Njooni Jumapili musikie. Njooni Jumapili musikie. Haleluya. Amen. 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 Hii ni neno la nguvu wapendwa. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Amen. Amen. Wanasema kando na kuamini, now we know. That's powerful. That's powerful. Hello. Yes. Hello. Yes. Unakumbuka John chapter 8 verses number 31? Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkifanya nini? Nyinyi mkifanya nini? Nyinyi mkifanya nini? Mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Hapo ndio mtafanya nini? Mtajua. Hapo ndio mtafanya nini? Baada ya kuamini unapaswa kufanya nini? Kujua. Baada ya kuamini unapaswa kufanya nini? Kujua. Baada ya kuamini unapaswa kufanya nini? Wakamwambia mwanamke, sisi tumeamini, na zaidi ya kuamini sasa hata sisi wenyewe sasa tunajua. Now we know. Sasa sikiliza.
Tunawahubiria waokoke, wakuwe waumini, wakuje kanisani wamjue Yesu. Kwa nini tunaenda kanisani? Kwa nini tunaenda kanisani? Ndio tufanye nini? Tujue. Kwa nini tunaenda kanisani? Walijuaje Yesu ni Mwokozi? Baada ya wao kuamini, walimuendea wakamwambia kaa nasi. Na alipokaa na wao ni nini alikuwa anafanya? Alikuwa anawafunza. Na baada ya kufunzwa nini liwatendekea? Wakajua. Na ndio maana tukiwahubiria tunataka wakuje tuwafunze wajue. Tunakujaga Jumapili kanisani kujua. Tunakujaga kanisani kufanya nini? Kujua. Wakasema sasa sisi tumejua huyu ni nani? Huyu ni Mwokozi. Walijua aje? Walijua through mafundisho. Mambo ya Mungu tunajua aje? Kupitia. Tunamjua Yesu aje? Kupitia. Kutoa tunajua aje? Kupitia. Mambo ya mfalme wa Mungu tunajua kupitia kufundishwa. Wangapi wamebarikiwa mpaka hapo? Wangapi wamebarikiwa mpaka hapo? Haya, namba 2. Unaona aje? Utaenda ama utaenda? Unaona aje? Ni nini nakuzuilia kuenda? Nimemalizana na watu wa online. Bye bye, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Tuonane tena. Nataka tuongee challenge alafu nimalize. This is where the challenge is. Kuongea, kuenda. That's where the challenge is. Nataka tuseme for 5 minutes alafu.